Kitabu kile cha Methali 16 mstari wa 2 anasema njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Lakini pia ukienda mstari ule sura ile ya 21, Methali 21, na pia ukienda mstari wa 2 anasema kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima mioyo. Kwa hiyo mwanadamu anaweza akawa ana njia yake kabisa, kaona hii ni sawa sawa, lakini Bwana anapima moyo wa mtu. Lakini pia njia ya mtu hii pia inaweza ikawa ni safi machoni pake mwenyewe, lakini Bwana anapima roho. Kwa hiyo njia za mtu zinapimwa kwa moyo pamoja na roho. Nimekuwa nikiongea mengi kuhusu habari ya unabii na utabiri. Watu wengi kwa njia zenu ambazo mmeona ni safi kwenu, mkanitukana sana, mkanisema sana, mkasema huyu ni wa kuchonga tu, huyu ana njaa, anatafuta kula, mengi sana. Lakini ninapoongea leo hii mambo ambayo nimeyasema mwaka 2023, nikasema pia na 24 kwenye mwezi wa pili wa tatu hivi kuhusu habari ya Mheshimiwa Mbowe kufikia ukomo, na kabisa nikasema watu wake watamgeuka, watamgeuka watu wake, wataanza kumwongea vibaya. Na pia nikasema kabisa kwamba damu za wanachama wa Chadema zinamlilia. Wakati nasema mambo haya yalikuwa hayapo kabisa, yalikuwa hayapo kabisa. Ndio uone unabii jinsi ulivyo. Unabii unapokuja kwa mara ya kwanza huwa hauendani na mazingira, yaani kabisa kabisa huwa hauendani. Na kabisa nikasema damu za wanachama wa Chadema zinamlilia Mbowe. Leo hii ona hapa wote wanazungumza. Sasa hebu angalia video ambayo nilizungumza alafu nini kimeenda kutokea. Angalia tu kile ambacho nimekizungumza, alafu angalia ambacho kimetokea. Hebu angalia.
Jambo la kwanza ambalo Roho amenifunulia au Roho amenipa kutazama kile chama na uongozi wake, nikatazama katika historia, lakini pia nikatazama katika future, lakini pia nikatazama katika leo, katika usasa, katika hii nasema present time, katika wakati uliopo. Kwa hiyo Mungu akanisemesha kwa kupitia Roho wake kwamba Mheshimiwa Mbowe ana wakati wake wa kutengeneza future ambayo inamhusu yeye binafsi yake, yani inamhusu yeye kutengeneza future ya maisha yake katika kile chama. Huu ni wakati wake wa kutengeneza. Kwa hiyo Roho akanifunulia akaniambia kwamba wakati wa mwenyekiti Mbowe au wakati wa Mheshimiwa Mbowe kuwa mwenye kuongoza kile chama umeisha. Wakati wake wa kuongoza umeisha, bali Mungu amempa wakati wa kulea chama. Narudia tena hapa, wakati wake wa kuongoza chama umeisha, ila Mungu amempa wakati wa kulea chama. Kwa hiyo future yake ambayo inakuja mbeleni ni wa kuingia kwenye malezi ya chama, kwenda kukilea chama. Kwa hiyo uongozi ule anatakiwa auachiwe. Iko tofauti kati ya leadership na seniorship. Yaani kuna tofauti kati ya uongozi na ukuu. Wakati wake wa kuwa kiongozi umeisha, ni wakati wa kuwa mkuu, wa kuwa senior, wa kuwa mkuu. Narudia tena, Mungu wetu wa mbinguni yeye sio kiongozi, yeye ni mkuu. Yesu ni kiongozi. Kwa hiyo yeye sasa hivi wakati wake wa uongozi umefika tamati kabisa, umefika mwisho. Anatakiwa aende kwenye seniorism, aende kwenye ukuu. Na kazi ya mkuu ni kuprovide, kazi ya mkuu ni kulea, kazi ya mkuu ni kufundisha, ni kushauri, ni kuonya na kadhalika. Sio tena kuongoza. Kwa hiyo ni wakati ambao Bwana ananiambia kwamba wakati wake wa uongozi umeisha. Sasa anatakiwa afanye nini? Anatakiwa aende kwenye ukuu. Anaendaje kwenye ukuu? Anaenda hivi. Hichi kipindi ambacho Bwana amekupa, unatakiwa utengeneze kamati ya Walezi wa chama tena kabisa, kama naweza ikae kabisa kikatiba kwa maana ya katiba ya chama chenu kabisa, yani ikae kabisa, yani ifiti kabisa kikatiba kwamba hii ni kamati ya walezi wa chama ambao kazi yao hawa walezi ndo hizo labda kuibua viongozi wapya, kuwalea viongozi wapya, kushauri, kuonya, lakini pia wakati mwingine pia na sasa nini ambacho kitatokea kama usipokubaliana na huu tabiri? Nini ambacho kinakwenda kutokea? Watakuja kukutoa kwa aibu kubwa sana. Leo hii kabisa unawaona wanakuzingira, wanakusifia, wanaongea haya, lakini watakuja wafanye mageuzi kabisa, watafanya mapinduzi ndani ya chama hicho, na haya mapinduzi yataondoa heshima yako yote, ile heshima ambayo ulikuwa nayo kwenye chama, ile heshima ambayo ulikuwa nayo katika taifa, katika nchi hii, watakuja kuifuta yote kwa dakika moja au kwa saa moja. Kwa hiyo ili kuyaepuka hayo sasa, anza kutengeneza. Na katika hekima au katika busara za utamati wa kitu, huwa si vema ukatamatishwa, ni vizuri ukatamati mwenyewe, yaani si vema. Nafikiri wale wazee wazee wa miaka ya nyuma nafikiri wanaelewa kwamba nini ambacho kilifanya mpaka baba wa taifa Mwalimu Nyerere akang'atuka. Tayari watu walishaanza kurise kidogo kidogo, kwa yani chini chini, ilianza kurise. Alipoyaona yale, basi yule mzee akaamua kutoka. Kuna mtu anaitwa Robert Mugabe, rais yule wa kule Zimbabwe. Nafikiri tunajua historia yake ikoje. Imekuja kufutika ndani ya siku moja tu kabisa. Leo hii Mugabe ni kweli ni baba wa taifa, lakini ile heshima haipo. Imekuwa tu ni historia, ni baba wa taifa la Zimbabwe, lakini ile heshima yake imeondoka. Mwalimu Nyerere mpaka leo hii anaheshimika katika hii nchi kwa sababu gani? Alijua kusoma alama za nyakati. Wakati mwingine sisi watumishi wa Mungu ndio Mungu anatufunulia tukushauri, kwa sababu tunakupenda, tunakujali sana. Mimi sio mtu wa CCM, wala mimi sio mtu wa Chadema, wala sio mtu wa CUF, wala sio mtu wa chama chochote. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye nasema kile ambacho Bwana lakini ukisema sasa mimi bado nafikiri mimi bado tu niendelee, ambacho kinakwenda kutokea hautaamini na macho yako. Huu ni utabiri ambao Bwana amenipa nikwambie leo, au nikushauri kwamba hebu toka hapo. Lakini pia nini ambacho kitatokea sasa kama ukisema unaendelea katika chama, nini ambacho kitatokea? Chama pia kitakwenda kushuka, kitateremka, kitashuka. Bahati nzuri wewe unaweza ukawa na case study, case za kusoma. Tumeona pia kule kwa CUF kule umeona Mzee Lipumba alipogoma naye kuhama, kuachia ile leadership board, kuachia ile meli ya uongozi. Nafikiri mmeona karibia nusu ya chama kimegawanyika, nusu imeenda kule ACT. Mpaka leo hii mmeona CUF haina nguvu. Kwa sababu gani? Mwenyekiti, yani yule kiongozi pale, ni muda wake ulikuwa ni wa kuhama sasa, wa kwenda wapi? Kwenye boti ya ukuu, yeye akabaki katika boti ile ya uongozi. Ona kile chama kimefanyaje, kimeteremka. Kwa hiyo hebu tu pia unaweza ukasoma na kwa wengine wale ambao wamekaa katika uongozi nje ya muda, nini kimetokea. Kwa hiyo cha kwanza ambacho pia nataka nikiseme pia na kwa faida pia ya wengine ambao huwa wanatazama kwamba uongozi huwa ni season. Uongozi wote ule ni season, ni nyakati, au unakuja kwa wakati na majira. Uongozi unaweza ukaja kwa masaa mawili, masaa mawili yakiisha unatakiwa uachie. Uongozi unaweza ukaja kwa masaa 8, masaa 8 yakiisha unatakiwa uachie. Uongozi unaweza ukaja kwa masaa, let's say kwa miaka miwili, ikiisha achia. Sometime pia kuna mwingine ambaye naongea naye hapa, Mungu anamwandaa kuwa rais, lakini urais wake unatakiwa udumu kwa miaka 5 tu basi. Baada ya hapo achie mwingine aendelee. Mwingine anatakiwa urais wake ni wa miaka 15, mwingine miaka 20 kabisa. Yaani Uongozi hauangalii utaratibu ambao mmeweka. Uongozi unakuja na nyakati zake zilivyo. Nyakati zinasema huyu mtu anatakiwa awe kiongozi kwa kipindi gani. Kile kipindi kikiisha tu ndio wakati wa kutoka. Lakini pia nasema hivi, nitamwaga roho wangu kwa watumishi wa Mungu, waume kwa wake, alafu watatabiri. Sasa utabiri ukija kwa mazingira haya unaweza ukakataa, lakini baada ya hapo utaona matokeo yatakavyokuwa, na matokeo yake huwa ni mabaya sana. Haya ninayosema haya, mkiyakataa, ndugu yangu, ukiyakataa utaona tu yale ambayo yalimkuta Mugabe yatahamia kwako, yale ambayo yamemkuta ndugu yangu James Mbatia, na wewe pia ni hivyo hivyo yatakukuta. Hayo ambayo yamemkuta nani baba yetu nani huyu Ibrahim Lipumba, na wewe ni hivyo hivyo yatakukuta. Yaani hivyo hivyo, yaani hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo ni hekima kujing'atua mapema kuliko kusubiria kung'atuliwa. Naomba niseme hili na naomba kabisa niongee kiimani. Mheshimiwa Mbowe ni Mkristo, ni mtu Mkristo na ni mtu wa KKKT, Mheshimiwa Mbowe. Na kwa sababu ni Mkristo, najua kabisa anaamini kwa watumishi wa Mungu, anaamini maaskofu, anaamini wachungaji. Mheshimiwa Mbowe, unisikilize. Chama cha Demokrasia na Maendeleo, watu wa Mungu walioko kwenye chama hicho pia mnisikilize hapa. Kuna damu zimemwagika za kondoo. Tafsiri ya kondoo ni wafuasi, damu za ufuasi. Kuna watu Chadema wamekufa kwa ajili ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kuna bwana mmoja ambaye mimi nilimuona ITV miaka ya nafikiri kwenye nafikiri sio, sikumbuki vizuri. Huyo bwana anaitwa Alfonsi. Niliona ITV akiwa amekatwa katwa mapanga na baadaye akaja akafa. Ni damu ya mfuasi ile imeenda chini. Wako na wengine ambao nyewe wenyewe pia huwa mnasema wengi wameuawa au wamekufa. Ile damu inasema kwenu. Chadema hamsikilizi damu, hamsikilizi. Narudia tena, mnisikize vizuri, mnisikie vizuri. Chadema hamfanikiwi kwa sababu hamsikilizi damu. Kuna damu ya mwanakondoo, damu za wana wa kondoo wamechinjwa, nyinyi hamsikilizi. Okay. Kuna huyu anaitwa Tundu Lissu Antipasi, kapigwa risasi 16. Je, damu yake mnaisikiliza au mnaamuamua tu? Akikao hiki cha kamati kuu mnaamua tu. Je, maamuzi yenu yana base kwenye zile damu? Nikaona damu, nikaona vichwa vya kondoo vinaongea, lakini havisikiki, havisikiki. Damu ipo ardhini inazungumza, lakini haisikiki. Mheshimiwa Mbowe hana muda, hana time kabisa, keshavaa vazi lile la ngozi. Bwana anaambia hivi, kama mnahitaji kushika hatamu ya nchi hii, damu, kuna damu zinawalilia. Unajua hawa sio sisi tumewaua. Ni kweli, lakini wamekufa mikononi mwenu, wamefia kwenye mikono yenu. Bwana ananiambia Chadema, damu, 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 damu. Hey. Kuna mtu anaitwa Mfalme Daudi. Daudi alizuiliwa asijenge kanisa kwa sababu kuna mikono yake ilikuwa imejaa damu. Kama usijenge kanisa, mikono yako imejaa damu. Daudi anaweza akasema sio mimi nilioua, ni kweli, lakini wamekufa kwenye mikono ya kwake. Ndio maana Bwana anapokuinua kuwa kiongozi wa aina yoyote, jambo la kwanza, zuia damu yoyote isimwagike, yoyote. Tumia akili ya kimungu, damu isiende chini. Ikienda tu lazima itanena, itazungumza. Sasa mimi kama Mkristo nitakushauri, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu.
Damu ya Yesu katika mwili unaichukuaje? Tembeeni katika uungu, msitembee na culture. Pia nikaona kuna matambiko ambayo wanafanya, matambiko ya Kichaga ya kuchinja mbuzi wanayafanya, mnazidi kuongezea, mnazidi kuchochea. Acheni hiyo ndio ambayo inawazuia. Nashangaa, mbona hiki chama kina wasomi? Mbona hiki chama kina majiniazi? Mbona hiki chama kina watu ambao wana fikra kubwa, lakini mbona hatufiki? Damu, blood, damu zinazungumza. Hivi mmeshawahi kuwasikiliza wale ambao ni wafiwa? Mmeshawahi kuwasikiliza wale ambao leo hii ni walemavu kwa sababu ya chama? Mmewasikiliza wanasemaje? Na je, maoni yao mmeyachukua mkayafanyia kazi? Wanasema nini? Hawa kina Lissu hawa, Tundu Lissu huyu, hivi mnamsikiliza? Mnamsikia? Damu yake imeenda. Lissu huyu ni Mungu tu ndio ameamua awe hai. Katika hali ya binadamu, mtu huwezi pigwa risasi 16 alafu kawa hai. Haiwezekani. Lakini Bwana aliamua huyu akae hai kama ushuhuda wa kwenu. Je, nyinyi viongozi hapo wakati kamati kuu, especially Mbowe, baba yangu huyu Mbowe, unawasikiliza hawa watu? Unawasikiliza? Sio watu wote, wale ambao wanahusika na damu. Wanasema nini hawa watu? Wanaongea nini? Wanaliaje? Yaani vilio vyao vinasemaje? Vilio vyao vinalenga wapi? Sikieni damu. Achaneni na falsafa za Mandela. Acheni hizo, acheni. Martin Luther King Jr., acheni. Acheni hizo, acheni hizo. Sikilizeni ndani, ndani kunaongea nini? Unajua falsafa, unajua hata Mandela acheni hizo, haziwasaidii. Acheni. Sijui Einstein alisema acheni haya mambo hayawasaidii hayo. Njooni kwenye ulimwengu wa roho huku. Damu zinalia. Damu zinasema lakini hazisikiki. Nyinyi hamsikilizi damu, hamsikilizi. Hamsikilizi. Sisi wa Kristo mpaka kesho, na Ukristo hawezi kukufa kwa sababu Wakristo tunasikiliza damu ya Yesu inasema nini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbowe, wewe ni Mkristo. Wewe ni Mkristo. Sikiliza damu. Damu inasema kitu gani? Isikilize, isikilize. Bwana ananiambia graduation yenu, hatima yenu ya uongozi ipo kwenye damu. Msikilize damu zile za watu ambazo zilimwagika kwa ajili yenu. Zisikilizeni zile. Bwana ananiambia atawazuia, mtakaa kijijini, hamtashika hatamu ya nchi mpaka siku ambayo mtaenda mtakase ile damu kule. Mtaenda mtakase ile damu. Saa ile ambayo mtaanza kusikia Mungu anasema nini, ndio saa ile ambayo Bwana atawapa hatamu ya kutawala hii nchi kabisa. Acheni kutambika, acheni, acheni kuchinja mbuzi. Mnaenda kwenye makabila huko, mnavalishwa mangozi, mnavaa tu, mnavaa tu. Mnajua haya mangozi haya. Bwana ananiambia graduation ya watu wa Chadema, hatima yenu, ukomo wa mateso yenu ni pale tu mkianza kusikia zile damu, mkachukua mawazo yao. Bwana amenituma niwaambie, kufika hatima yenu, sikilizeni damu. Kila ambaye alihusika kwenye movement ya Chadema kwa njia yote ile na akaingia kosti, mwingine mali zake zikapotea, mwingine kiungo chake kikapotea, mwingine akafungwa, mwingine damu yake ikamwagika. Wasikilizeni hawa watu, huko ndo mtoe vitu huko. Achaneni na ulimwengu unavyosema, achaneni, sikieni hawa. Bwana ananiambia wanakondoo wamechinjwa, wafuasi wamechinjwa, wafuasi, kuna kitu wanasema lakini hawasikilizwi, wafuasi.
Kwa mimi nimuombe kakaangu kwamba mimi simuungi mkono kabisa, na naomba wajumbe wote wasimpe mwenyekiti kura kama ataingia kwenye uchaguzi, na wamchague Mheshimiwa Lissu. Lakini naomba tuendelee kubaki kama ndugu.
Kama marafiki. Narudia tena, naomba tubaki kama ndugu, kama marafiki. Ni kaka yangu, tumetoka sehemu moja. Sasa haya, Lissu amepigwa risasi kwa ajili ya chama hiki, ni kilema leo Lissu, mguu mmoja ukunji, Mawazo amekufa, Ben Saanane amekufa, kuna watoto hawajafika basi ya miaka 40 wamekufa, wamekufa. Akwilina hakuwa kwenye maandamano ya Chadema, amekufa, amekufa. Wazazi wake hata tuwajui tena. Watu wengi tumezika, watu wengi. Kwa mimi ninachosema ni kwamba kuna watu wanaongea maneno ya alfa na omega yanafanya unaona kabisa kuna lugha nyingine unaona hii lugha sio sawa sawa. Nitamshauri kaka asikubali kuitwa alfa na omega, kwamba huyu nimemfanya kuwa mashuhuri, huyu hawa watu nimewasaidia, nimempeleka huyu hospitali. Brother, utakiwa hata kujua. Kuna watu wengine tumewasaidia, si watukumbuki majina yao, hatuwakumbuki majina yao, kwa sababu kuwakumbuka majina yao tunaona kama tunataka kuchukua utukufu. Ndugu zangu, nitaka niweke hili kwa sababu nimeona Azam na nimeona hicho clip kinatengemaa, na niseme tu kwamba hili ni tendo langu la kidemokrasia kwamba Lissu namuunga mkono, na wajumbe mnaokuja, pata taarifa, wengine mmeanza kusafiri jana usiku, mmesafirishwa. Mchezo ni ule ule, wawalete, wawaweke, wawalishe, fanyeni kama Bavicha hapo kile. Mheshimiwa Lissu anaungwa mkono na wenye viti wa mikoa 26. 25 kati ya 33. 21 wamejitokeza, 4 kazi maalum. Na hili isingekuwa rahisi kulisema mwanzo mwanzo kwa sababu kazi ingeharibika. Katika watu 10 wapiga kura wanaomzunguka mwenyekiti Mbowe, watu 7 wanaripoti kwetu usiku. Wanaripoti kwetu usiku. Na mimi kipekee kabisa kwa mara nyingine, kwa heshima ya kaka yangu na mwenyekiti wetu wa chama, asikubali kwenda kwenye uchaguzi. Atashusha heshima yake kabisa, asikubali, na hapewi tathmini ya ukweli. Kwa hiyo hapa leo kuna wenyeviti 21. Wengine baadhi wako kwenye usaili pale, lakini walioko kwenye usaili wametuma video kwa viongozi wenzao, na waandishi wa habari mtapewa hizo video, mtajua namna ya kuzilink kwenye ile taarifa yenu itakapokuwa inakwenda hewani. Na hao wenye viti sio kura 21, hawa chini yao wana watu wanaoamini. Na mwanzo nilisikia hata jana kwamba Mheshimiwa Lissu aungwe mkono. Nchi hii ina mikoa 30 na ngapi? 3. 33, sio? Maana yake kama unaungwa mikono na wenye viti 25, maana yake wao wanaweza wakawa na wenye viti 9 na wanajulikana ni kileo. Tena narudia tena, hatumchukii Mbowe, tunampenda, ndio maana tunataka apumzike kabisa. Tunampenda. Mtu akichoka ukaona amechoka, unamsaidia kumshauri apumzike. Hatumchukii. Hatumchukii. Mimi ni mtu wa nyumbani kabisa, ni kakaangu kabisa, simchukii. Ila ukiniambia kwamba anaweza akaendelea tena na chama hiki kwa miaka 5, tukapata reforms, tukapiga nginja nginja, mambo yakawa sawa sawa, nitakwambia mtamuonea ndugu yangu. Kwa hiyo nisaidieni nyie wajumbe kumfanya ndugu yangu awe na amani kwa kutokumpa kura. Saidieni nyie wajumbe. Saidieni nyie wajumbe. Nisikia mahali anasema mimi sasa hivi mamlaka yangu ya nidhamu ni nini? No, mamlaka yangu ya nidhamu inaweza ikawa mimi mwenyewe. Mimi naweza nikaliachia ile utawi hata leo sasa hivi. Mimi haonekani yule kijana. Na ndo nasema ukiniuliza mimi waliotoa sadaka kwenye chama hichi kuliko mtu yoyote, sio mimi, sio Mbowe, sio Heche, sio Lissu, ni wale ambao watoto wao wameuawa. Wamelipa sadaka kubwa sana. Ukisema chama hiki kimenipotezea mali zangu nyingi, kuna mtu chama hiki kimempotezea mtu baba yake, mama yake, dada yake. Tukianza kufanya comparison ya riski na hasara, aliyefiwa na mke amepata hasara kubwa Kuliko aliyepoteza bilioni 100. Pesa unaweza ukaitafuta, roho ya mtu unaitafutaje? Walivunja nyumba zangu sawa, mawazo wameua mtu. Bensanano wamechukua mtu. Tukikumbuka mali zetu kama sehemu ya gharama za mateso tuliyopitia kwenye chama hiki kwamba zilipotea, tukaacha kusema waliokufa na waliovunjwa miguu wamelipa gharama zaidi kuliko sisi, sisi tutakuwa tumtambui Mungu. Kuna mtu hajawahi kuwa diwani kwenye chama hiki, wala hataki kuwa diwani. Naongea. Unajua kuna watu huko barabarani wanavunjwa miguu kwa ajili ya chama hiki, hataki hata kuwa mjumbe wa serikali ya mtaa. Hao wanalipa gharama kubwa kuliko sisi ambao tumeshakuwa angalau viongozi tukalipwa na pesa ya nchi. Hao wanaoangalia nyinyi mnakwenda kufanya nini katika uchaguzi. Mkifanya maamuzi mabaya tunakula maiti za ndugu zetu. Mimi nimefanya toba, naomba Mungu kama li trade blood nisamee. Nimefanya toba kabisa, nilimwamsha mke wangu usiku nikamwambia mke wangu tusali, na hisi hata mimi nimeuza damu za watu. Mimi nimepeleka watu mbele. Twende kamanda, zungusha ngumi, twende. Wakipiga risasi mmoja kanyaga maiti. Hayo maneno tukiyasema lazima tuyaishi kwa vitendo. Na ukiyaishi hayo maneno utaheshimu wajumbe, sio kwa kuwabeba, kwa kuwafundisha maadili, sio kwa kuwapa pesa, kwa kuwafundisha utaratibu. Mimi sitaki kuwa mbunge, sitaki, sina cheo chochote kwenye chama hiki. Hata wanachama naweza nikauachia leo wa chama hiki ikiwa ni lazima. Lakini nataka nione kwamba wale walioumia kwa niaba ya chama hiki wanaona ile kazi tuliyokufa kwa ajili yake ina maana kubwa. Lakini tabia hizi zikikolea, nyie mtaanza kuchukua minimum risk ya kuhitaji mabadiliko. Mkianza kuchukua minimum risk ya kuhitaji mabadiliko, nchi inapoa. Ndio hapo sehemu wanatuambia Lissu ana hekima ni mropokangwe. Wananchi wanaamini nikija barabarani nikafa nimefia cause na sio biashara. Vinginevyo kama nyie mhamaanishi kazi, acheni. Kama mmaanishi kazi, acheni, kwa sababu kuna watu wanamwamini Isakwisa. Isakwisa atasema njooni twendeni barabarani, yule kijana atapigwa risasi atakufa. Isakwisa kumbe hana imani ya hiyo kazi. Hii kazi ni kazi takatifu, lazima ifanye kwa uadilifu. Tusaidieni jambo moja, wenye vitu wa mikoa. Mnapokwenda, mtakapotoka hapa baada ya tamko lenu, kafanyeni kazi ya kuhakikisha ushindi unapatikana. Tembeeni usiku na mchana, shawishini kwa kina wenzenu, waambieni usio ushabiki wa Yanga na Simba. Mimi ningekuwa nafanya ushabiki, ningemwangalia ndugu yangu, ningekaa zangu, ningejifanya niko neutral. Mngenifanya nini? Najifanya niko neutral. Lema sema kitu, niko neutral. Lakini no, nikasema siwezi kuchagua upande, siwezi kukaa katikati. Mimi nitatafuta upande. Lissu sio malaika. Lissu sio malaika. Lakini kabisa Lissu sio malaika kuliko Mbowe, na Mbowe sio malaika kuliko nani? Kuliko Lissu. Lakini kwa wakati huu, robo ya malaika ya Lissu itafanya kazi nzuri kwenye nchi hii. Nachojua kuhusu Lissu, dili umpi. Dili umpi. Dili mimi juu. Hiki chama Jumatano mkimchagua Lissu, Alhamisi kinachangamka. Mtaniambia nyie, Alhamisi kinachangamka hiki chama hiki. Hiki chama kina Lissu aliwaambia hivi, tamuogopa nani kama mwilini na risasi?
Mheshimiwa Lissu anaungwa mkono na watu wa mkoa wa Geita, mkoa wa Kagera, mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Tabora, mkoa wa Katavi, mkoa wa Singida, mkoa wa Songwe, mkoa wa Njombe, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Ubungo, mkoa wa Ilala, mkoa wa Kaskazini Unguja, mkoa wa Mjini Magharibi, mkoa wa Kusini Unguja na mkoa wa Kaskazini Pemba. Hiyo minne sitaitaja. Kwa hiyo Mheshimiwa mzee wetu Mbowe, Amebakia na mikoa 8 tu ya kichama. Nchi na mikoa 31 ya kiserikali, lakini chama tuna mikoa 33 ya kichama. Kwa hiyo kwenye hiyo mikoa 33 Lissu anasepa na mikoa 25 na Mbowe anabakia na mikoa 8. Sasa
Nafikiri umeona hapo kitu ambacho kimeenda kutokea. Yale niliyoyasema sasa yameenda kutimia. Watu wote wamemgeuka. Na kabisa ukiwasikiliza wanavyozungumza inatoka ndani ya moyo. Hawaongei kwa namna ya kisiasa, wanaongea vitu kutoka ndani ya mioyo yao, kana kwamba hata kama imetokea Mbowe ameshinda, bado wanaye, kwamba atoke, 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 atoke. Na ndio maana muwe mnawasikiliza watumishi wa Mungu tunaposema. Sisi tunaona, especially mimi naona nikisema kitu lazima kiwe. Na kama mtu akajifanya mjanja wa kutengua nabii, lazima itamkuta tu. Hebu nisome kitabu kile cha Wakolosai 3 mstari wa 16, anasema hivi. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo za tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu, kwa hekima zote mkifundishana, mkionyana, mkiimba na tenzi za rohoni. Mimi nayeongea hapa siongeagi maneno yangu, inaongea yale ambayo Mungu ameniambia niyaseme, lakini pia nazingatia Kristo amesema nini. Kwa hiyo inafaa sana, especially nyinyi viongozi ambao ni wa Kristo, haya nayoyasema mwe mnayafuata. Leo hii hebu ona hapa huyu mzee anavyozalilika, ona anavyoaibika, ona mambo ambayo leo hii yamemkuta, watu wote wamemgeuka. Sasa huwezi ukaengua vile vichwa vya chama, maana viongozi ni vichwa vya chama. Na kabisa mimi nikushauri tena kabisa, naomba hii video kabisa kama inawezekana mumpelekee mzee aone hii video. Ukisema unaengua Lema, watu wako mahali kwa ajili ya mtu. Ukiona makundi makubwa ya watu yako Chadema ni kwa sababu mbele yao kuna mtu. Watu wanafuata mtu. Kuna watu wako Chadema kwa sababu ya Lema. Kuna watu wako Chadema kwa sababu ya Msigwa. Kuna watu wako Chadema kwa sababu ya Lissu. Kuna watu wako Chadema kwa sababu ya Chacha Heche. Nimemuona jana naye akizungumza pale. Kuna watu wako Chadema kwa sababu ya John Heche. Kwa hiyo watu hawa nyuma yao wana watu wao. Ukisema unaengua mmoja, umeengua kundi. Nafikiri pia mtaona katika kipindi kile cha Maalim Seif, marehemu yule baba, pamoja na Lipumba. Lipumba amebaki na chama, lakini chama ambacho hakina nguvu. Hakina. Kwa nini? Alipoamua kumkata Maalim Seif, yule baba akaondoka. Alipoondoka tu ndio ACT kaenda ikastawi. ACT isingestawi kama Maalim Seif asingeenda kule. Sasa huyu mzee sasa hivi haoni. Sasa hivi ni kipofu, haoni. Huwezi kuengua vichwa vyote vile, ukaengua Lema, ukaengua Lissu, ukaengua kina John Heche hawa, wakina Chacha Heche hawa, hivi vichwa vya wenyekiti hawa wa mikoa, ukaengua ngua wote au ukawapinga wote. Matatizo, matatizo. Mmeamua wenyewe kuifuata demokrasia. Demokrasia ni wengi wapewe, hata kama ni wajinga. Na that's why pia nikasema pia hata pia kuhusu Mama Samia Suluhu, na yeye pia ndivyo hivyo. Na yeye pia akisema anaendelea, mtakuja kuona tu, mtayaona tu, na yeye pia yatamkuta haya haya ya Mbowe, yatamkuta haya tena, tena yake ni zaidi, yake ni zaidi tena mpaka kifo, yake ni zaidi sana. Sasa huwa mara nyingi tunashauri hapa, anasema maneno ya Kristo yaje kwa wingi ndani yenu kabisa. Tunashauri hapa, tunafundisha uongozi, tunafundisha utawala, tunashauri, lakini mnaangalia anayeshauri ni nani? Anayeshauri ni kijana hajafikia umri wangu wa miaka 60, hajafikia umri wangu wa miaka 50, huyu yuko chini ya 40. Na ukweli ni kweli sijafika miaka 40 bado.
Niko kwenye 30 katikati huku ndo naelekea 40. Lakini Mungu anaweza akaitia hekima kwa kijana mdogo mwenye umri wa miaka 12. Yesu wakati ana umri wa miaka 12 alikuwa anaongea na maaskofu, anawashauri, fanyeni hivi, tembeni hapa, fanyeni kile. That's why ili chama kiinuke lazima mpate mtu mwenye hekima ya kimungu. Taifa liinuke, kuna mtu mwenye hekima ya kimungu, mwenye kuona na kushauri. Kwa hiyo mimi nashauri tu hapa vizuri tu, simple and clear. Mtu akikataa ushauri wangu, mbele ataiona. Ataona tu sikosei. Kwa nini sikosei? Kwa sababu siongea kwangu. Nikiongea kwangu nitakosea. Kwa hiyo siongea kwangu, naongea kile ambacho Mungu amenifunulia. Sasa ona kama haya watu walinitukana sana sana sana. Ona sasa yamekuwa. Wanaongelea yale yale. Wanaongelea damu. Kwamba mheshimiwa huyu mwenyekiti hasikilizi damu. Kuna watu wameuawa, huyu mheshimiwa hasikilizi. Yale yale niliyosema ndio yale yale leo yanaongelewa mwaka 2025. Yanaongelewa leo. Leo yanasemwa hapa. Kabisa nikasema Mbowe wasimtoe. Asikubali kutolewa na CCM. Nilisema yale yale wanazungumza, yale yale wanaongea leo. Bwana asifiwe sana. Lakini haya huwa nayaweka hapa sio kwa jinsi kwamba eti ili ulimwengu sasa uniamini kwamba huyu ndio nabii mwenyewe. Naweka hapa ili nikusaidie wewe kujifunza kwamba Mungu yupo na Mungu anatenda. Mungu haonekani kwa macho ya kawaida, lakini ana watumishi wake, mmojawapo ni mimi. Na Mungu ananitumia ili kuwasaidieni nyinyi. Mungu ananitumia ili kuwashika mkono. Mungu ananitumia ili kuwapa faida za kimungu hapa duniani. Kwa hiyo mjifunze kumtii Mungu, mjifunze kumshika Mungu. Basi Mungu awabariki sana. Lakini wale ambao kabisa Mungu amewaongoza kusali katika huduma hii ya Kristo kwa kupitia magrupu yetu yale, basi endeleeni pia kumshika Mungu vizuri. Hii pia inawasaidia kuwajenga zaidi kwamba Mungu tuliokuwa naye ni Mungu ambaye anaweza. Lakini pia kingine pia nimalizie, wale ambao kabisa Mungu amewaongoza kutoa zaka zenu katika madhabahu hii, basi muendelee kutoa na Mungu atakwenda kuwasaidia. Wale ambao pia Bwana amewagusa kuweza kuchangia hii ministry, basi changieni tu. Namba zetu zinapita tu hapo chini, lakini pia tuna namba ya Equity. Achilia mchango wako hapo, alafu Bwana atakubariki. Mwezi huu pia tunakwenda kuwaona wale ambao wana uhitaji wa chakula. Kwa hiyo achilia mchango wako hapo vizuri, na sisi tutanunua chakula, tutawapelekea wale ambao wana huo uhitaji. Jinsi ambavyo Mungu atawainua kule, na wewe Mungu atakuinua. Jinsi unavyoachilia sadaka yako hapa, ikaja tukanunua vifaa hapa, tukanunua vifaa, tukarekebisha eneo letu hapa la kuabudia likawa zuri, ndivyo na wewe sasa maisha yako Mungu anayafanya kuwa mazuri. Kwa hiyo usione uchungu kuchangia au kutoa sadaka yako au zaka mahali ambako Mungu anaabudiwa katika roho na kweli. Na kabisa nyinyi mmeona Mungu tulikuwa naye kanisa la huduma ya Kristo au huduma ya Kristo. Mmeshuhudia kwa macho yenu, ni Mungu anafanya kazi madhabahu hii. Na wote ambao pia wamejiunga katika utoaji wa zaka wanajua kabisa, wanajua Mungu anawainua. Wale wote ambao pia huwa nawaombea na wahudumia kimaombi na wanafuata yale ambayo nawaambia, hakuna hata mmoja ambaye ameanguka. Kuna siku nitaandaa ushuhuda wa watu ambao Mungu amewainua kupitia hii ministry, na mtaona. Ingawa tu kwa sura nitaficha, sitaki kuinua vita, maana Mungu amewainua wao. Kuna siku nitaandaa tu hizi shuhuda kwa njia tu ya sauti au picha, lakini haitaonyesha sura, sababu si vema kuonyesha watu alafu ibilisi akaanza kuwainukia. Na mimi huwa sipendi, nataka mtu afanikiwe aende. Kwa nini nakwambia haya? Mungu yuko hapa, huduma ya Kristo. Mungu yuko hapa, huduma ya Kristo, na anawagusa watu. Na wewe kuwa mmojawapo katika familia yetu hii ya huduma ya Kristo, na Mungu atakuinua sana. Basi Bwana akubariki sana, uwe na siku njema. Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka ni 2025.
Barikiwe sana, uwe na siku njema. Amen.